Huu ndio mkasa. Kwa hivyo sababu ya Albani kufukuzwa chuo cha Madina ilikuwa ni kwa ajili ya vurugu, fujo, ugaidi na upumbavu wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaiweka wazi na kuibainisha kadhia inayohusiana na Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuhusiana na sababu za kuondoka kwake chuo kikuu cha Madina. Inafahamika kwamba baada ya kufunguliwa chuo kikuu cha Madina, wasimamizi wa chuo cha Madina na maulama walikuwa wakimfahamu Al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na walikuwa wakitambua ubobezi wake katika ilmu ya hadithi, walikuwa wakilijua hilo. Na ndiyo maana baada ya kufunguliwa chuo cha Madina, wao wenyewe kwa khiari yao ndio waliomuita Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aje kuwa ni mwalimu mwenye kusomesha fani ya hadithi katika chuo kikuu cha Madina. Na wala si kwamba Ash-Shaykh Al-Albani kwamba yeye ndio aliyotoka huko akaenda kuomba awe mwalimu, la, wao wenyewe maulama wa Madina na wasimamizi wa chuo kikuu ndio waliomuita Imamu Al-Albani kwa sababu wanafahamu ubobezi wake katika fani ya hadithi na wanajua kwamba yeye ndiyo muhaddithul asr, yeye ndiyo alikuwa amewashinda maulama wa fani ya hadithi katika zama hizi. Kwa hiyo baada ya Shekhe Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuja kufundisha katika chuo cha Madina, akawa baadaye akawa ameondoka, yani akaondoka katika chuo cha Madina. Sasa sababu iliyopelekea Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuondoka chuo cha Madina ni sababu gani? Hii kadhia wanaipotosha watu wa batil na watu wa bid'a kwa sababu ya kumchukia kwao Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na malengo yao ni kumchafua, lakini hawawezi kumchafua Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao na khair alizokuwa nazo na ikhlasi aliyokuwa nayo na tawadhu, kujishusha alikokuwa nako. Nahsibuhu ala dhalika wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Na ndio maana haitowezekana wao kumchafua Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sasa miongoni mwa hao watu wa bid'a na hao wazushi ambao walijaribu kutaka kumchafua Ash-Shaykh Al-Albani katika kadhia hiyo ni shekhe wa huyu kijana asiyejitambua Shafi Basalim, kama alivyomtambulisha mwenyewe kuwa ni shekhe wake aitwaye Said Abdul Qadir ibn Salim. Kijana huyu asiyejitambua Shafi Basalim anadai kwamba shekhe wake huyo Said Abdul Qadir alimsimulia kwamba yeye huyo shekhe wake kipindi Albani anasomesha chuo kikuu cha Madina, naye alikuwa ni mwanafunzi anasoma chuo kikuu hicho. Kwa hiyo akamsimulia kwamba sababu ya Albani kufukuzwa chuo cha Madina Ilikuwa ni kwa ajili ya vurugu alizozianzisha na fujo aliyoianzisha na ugaidi aliyouanzisha kuhusiana na mambo ya picha, kwamba alikuwa anaona picha ni haramu. Kwa hiyo akawachukua vijana sijui kutokea Najidi huko, kisha wakaingia mitaani wakaanza kuleta vurugu katika mji wa Madina. Kwa hiyo hiyo ndiyo ikawa sababu sasa ya Albani kufukuzwa katika chuo cha Madina.
Katika visa vya ajabu ambavyo kwamba alinisimulia Said Abdul Qadir Alu Sheikh Abubakar bin Salim wakati alipokuwa akisoma katika chuo cha Madina, ni kisa cha kufukuzwa Albani chuoni na Ibn Baz. Mkasa wenyewe ulikuwa ni hivi. Said Abdul Qadir anasema wakati anasoma Madina, mkuu wa chuo alikuwa ni Sheikh Ibn Baz, na ye mkuu wa kitivo cha hadithi alikuwa ni Sheikh Albani. Huyu mzee Albani maarufu alladhi yaarifuhu alqasi waddani. Asema siku moja alikuwa yuwasomesha hadithi ile, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye kwamba atakayeona jambo la munkar basi na aliondoshe kwa mkono wake. Asema akasherehesha hadithi hii, kisha akawaambia darasani hapo, katika mambo ya munkar hapa Madina ni watu kuchapisha magazeti yale yana picha za watu, picha ni haram, haifai, kadha wa kadha. Albani pia alikuwa na mrengo huo taban wa kipumbavu. Basi akawaambia vijana, wale watu ambao kwamba watakaoweza kuondosha huu munkar basi na wafanye, na watakuwa na ujira kutoka kwa Allah ala hasabi tafkirihi taban. Basi Said Abdul Qadir akanambia, wakajikusanya vijana kama 12, na ajib, wote hao vijana waliojikusanya ni kutoka Najd, sehemu ambayo kwamba aliyotoka Qarnu Shaitan, pembe Shaitan, Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye kwamba ndio muasisi wa Alfitnatul Wahabia, huko katika mji aliotoka Qarnu Shaitan, pembe Shaitan, Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakajikusanya vijana 12 kutoka katika kitongoji hicho cha Najdi. Jioni wakashuka katika soko la Madina, wakiwa wamebeba marungu, wamebeba mafuta petrol, wamebeba na viberiti. Walipofika kule sokoni, wakaanza kuvamia meza za watu za wanauza magazeti, kuzivunja na kuchukua yale magazeti, kuyachoma moto. Basi akanambia wakazusha vurugu, fitna, fujo kweli kweli. Baada ya muda wale vijana wakakamatwa na polisi. Baada ya kuwakamata wakawahoji, kabaini kwamba ni wanafunzi wa chuo. Nani aliwaambia mje kufanya jambo hili? Ametutuma Sheikh Albani. Mewatuma Sheikh Albani. Taarifa zile zikafika kwa mkuu wa chuo Ibn Baz, zikafika katika vyombo vya ulinzi na usalama. Ikatoka amri, akaamrishwa Ibn Baz na mfalme wa wakati huo wa Saudia ambaye kwamba alikuwa ni King Faisal amfukuze Albani chuoni na inatakana aondoke katika nchi ya Saudia ndani ya masaa 24, awe kashaondoka. Basi Ibn Baz kwa huruma zake na muonea huruma rafiki yake akamuombea kwa King Faisal aongezewe muda. Basi akaongezewa muda, akaambiwa basi tutamuongezea muda aondoke ndani ya masaa 72 awe kashaondoka Saudia. Akaongezewa. Huu ndio mkasa.
Kwa hivyo sababu ya Albani kufukuzwa chuo cha Madina ilikuwa ni kwa ajili ya vurugu, fujo, ugaidi na upumbavu wake.
Nadhani mmeyasikiliza vizuri maelezo yake huyo kijana akisimulia mwenyewe kwamba shekhe wake ndiye aliyemsimulia habari hiyo. Sasa kwanza kabisa mpaka hapo, kama mtakuwa mmesikiliza vizuri kwa makini, mtakuwa mmeelewa kwamba huyo shekhe wake Said Abdul Qadir ni mwanafunzi aliyesomeshwa na nani? Na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa sababu kama yeye alikuwa ni mwanafunzi anasoma chuo kikuu cha Madina, na Albani rahimahullah miaka hiyo alikuwa ni mwalimu hapo, maana yake huyu ni mwanafunzi, Albani ni shekhe wake. Kwa hiyo ikiwa ni kweli habari hii kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi anasoma na Albani alikuwa ni mwalimu anasomesha pale, basi inaonyesha wazi kwamba huyu shekhe wake hana adabu na mwalimu aliyomsomesha. Tunaelewana vizuri? Hawa masufi na mashia siku zote wamekuwa wanapiga kelele kwenye mitandao na sehemu nyingine, wakijaribu kutaka kuwachafua masalafi kwamba hawa masalafi hawana adabu na walimu wao waliowasomesha. Nadhani mmekuwa mkiasikia sana haya maneno, masalafi hawana adabu, vijana wa kiwahabi hawana adabu na mashekhe zao, japo si kweli, ni uongo. Sasa kumbe kwa mujibu wa maelezo haya mlioyasikiliza, mtaona kwamba kumbe wao ndio wasiokuwa na adabu na waalimu waliowasomesha, kwa sababu kama ni kweli kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi, Albani alikuwa ni mwalimu, basi Albani ni mwalimu wake, amemsomesha fani ya hadithi. Tumeelewana? Sasa ametoka huko anakuja kumzulia na kuanza kumsemea uongo mwalimu wake aliyomsomesha kwamba alianzisha upumbavu, alianzisha vurugu, alianzisha kadha, ndio maana akafukuzwa. Tumeelewana? Kumbe hawa ndio wasiokuwa na adabu na walimu wao, kama ni kweli. Ndio maana mimi nasema kwamba huyu kijana lau kama angekuwa na maarifa anajitambua, mambo kama haya pia angekuwa anaachana nayo, kwa sababu lengo lake yeye na mashekhe zake ni kuwachafua watu wa sunna. Sasa yeye anadhani kwamba anayaleta masala haya ili awachafue ahlu sunna na maulama wa ahlu sunna, kumbe ndio wanajichafua wao, ajichafua mwenyewe na kuwachafua mashekhe zake. Kwa anatuonesha wazi kwamba shekhe wake ni jitu ambalo kwamba halikuwa na adabu na walimu waliomsomesha. Kivipi? Wanasema washairi, wanasema maulama, wanasema waman yaj'al al-ma'rufa fi ghairi mahallihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandami, atakayeweka wema mahali ambapo si pake, basi malipo yake itakuwa ni kutukanwa na atajuta. Haya ni maneno wanayotoa kuonesha ubaya wa mtu asiyekuwa na shukurani. Sawa. Na wakasema pia innaka in akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada, hakika wewe ukimfanyia wema, ukimkirimu mtu mwema anayejua maana ya wema, utammiliki, kwa sababu atakuheshimu kwa sababu ya wema uliomfanyia. Lakini ukimkirimu mtu laim, mtu asiyekuwa na shukurani, asiyejua maana ya wema, sawa, tamarrada, atafanyaje? Atakufanyia uasi, atajikweza, atakutukana. Na ndivyo ndio kama walivyosema Waswahili, shukurani ya punda mateke. Yani unampa chakula punda, mwisho akishiba anapiga teke ile sahani, au anakupiga teke mwenyewe, unaangukia kule. Sasa ndiyo hii, tumeelewana? Kwa sababu kama huyu Ni mwanafunzi alisomeshwa na Albani, lakini anakuja anaanza kumtukana na kumtungia uongo Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu asiyekuwa na nini, asiyekuwa na shukurani. Wala haula wala quwwata illa billah. Lakini sisi tunasema kwamba haya maelezo ni uongo na wala sio kweli. Ni maelezo yametolewa kwa sababu ya chuki tu, ili mradi wamchafue Al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba sababu iliyopelekea Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuondoka chuo cha Madina, sababu iliyopelekea ni chuki, ni chuki ambayo ilijitokeza kwa baadhi ya walimu, na hilo ni kwa sababu ya kabuli aliyoipata Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala baada ya kuwa ni mwalimu katika chuo cha Madina. Yani Sheikh Al-Albani alipofika Madina, katika chuo kikuu cha Madina, kwa vile alivyoishi na wanafunzi na tawadhu, unyenyekevu aliyokuwa anauonesha mbele ya wanafunzi, sawa, alikubalika sana na wanafunzi kama wote wakawa na mapenzi makubwa sana na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wakampenda sana Sheikh Al-Albani kwa sababu ya unyenyekevu aliyokuwa nao na kujishusha na wema aliokuwa akiwafanyia wanafunzi. Tumeelewana? Kwa hilo likapelekea wanafunzi kama wote wakampenda sana Sheikh Al-Albani rahimahullah, akapata kabuli ya ajabu na wanafunzi wakawa na mapenzi makubwa ambayo hawakuwa nayo kwa walimu wote waliokuwa wanasomesha pale. Basi hili ndio likawa sababu, na wala sio hayo ambayo anayadai. Tumeelewana? Kwa hiyo Shekhe alizungumza, yani ilitokea kidogo sintofahamu kuhusiana na hadithi moja ambayo ni dhaif, ikhtilafu ummati rahma. Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa amebainisha kwamba hii hadithi ni dhaifu na akaandika hivyo, na hii hadithi ni dhaifu bila shaka. Mwalimu mwingine yeye akaona kuwa ni sahihi, unaona, kwa ikatokea kidogo sintofahamu baina yao, lakini ukiongezea na kabuli aliyokuwa nayo Sheikh Al-Albani rahimahullah na uchamungu aliyokuwa nao, basi ikatokea chuki. Kwa hiyo wale waliokuwa na chuki katika baadhi ya waalimu au baadhi ya kama kulikuwa na watu wengine, ndio wakamzushia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na hiyo ikawa ndio sababu ya Sheikh Al-Albani kuondoka katika mji wa Madina. Tena si kama anavyodai kwamba eti alifukuzwa akapewa sijui masaa 24, mwambie ni masaa 24 awe ameondoka Madina, mara masaa 72. Wala si hivyo, kadhia haikuwa hivyo hata siku moja, bali Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alikuwa ameingia mkataba wa miaka 3, sawa, na alifundisha mpaka miaka 3 ikamalizika, tumeelewana, na akatoka yeye mwenyewe akaenda Dimashq, akaelekea nyumbani Damascus kwenye likizo, na wakati akijiandaa kwa ajili ya kurudi kwa ajili ya mkataba mpya wa kuendelea kusomesha, ndipo kabla hajarudi ukamfikia ujumbe baada ya baadhi ya watu wenye chuki kuzua baadhi ya mambo ambayo hayakuwepo, ndio akapata ujumbe kule akiwa hajarudi Madina kwamba basi usije tena huko. Basi kadhia ikawa hivyo. Sasa kwa tafsiri na upambanuzi, naomba mnisikilize vizuri sasa, maana